Kumekucha na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. We, kumeshika chini. Sasa ndio kumewaka na bado. Wacha Riggy G aingie hapa kesho, aingie nchini kesho, ndio utasikia vile kutawaka chini, kutasimama vizuri. Sasa hapa ndio Wakenya wanaanza kufunguka macho na kuangalia vizuri na kuona kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hivi, by the way my people, let me tell you, sasa hivi vile tunazungumza, Ruto mwenyewe alijiwashia moto mwenyewe, aliwasha moto, akawasha moto vizuri, akatia kuni, akadhani kuna watu mahali fulani watakaochomeka. But to his surprise, alikuwa anajichoma mwenyewe. Hakujua ni nini kinaendelea, lakini anajichoma mwenyewe. Saa hii wabunge wameinuka juu, wamesema we cannot, hatuwezi kungojea tukiwa accused, hatuwezi kungojea tuangalie mambo kama haya yakisemwa kuja kwetu. Ilhali mwenye haya mambo yanafaa kuelekezewa kidole cha lawama yupo. Ndio manake wakasema kila mtu ataubeba msalaba wake. Na mwingine akanichekeza akasema, unajua wakati the hyena nyang'au, hiyo ni methali ya Kizungu by the way, when the hyena wanted to hit his children, it accuses the children that they are smelling like goat. Exactly. Wakati huyu nyang'au anataka kukula watoto wake, achukui watoto hivi na akaanza kukula. Anaanza kwanza kuwaambia nyinyi mnanuka kama mbuzi. Sasa kama wananuka kama mbuzi, anaweza akakula, manake wamekaa kama mbuzi, na mbuzi ni chakula ya hyena. By the way, ni usemi ambao umesemwa na wabunge wakiwa kwa bunge, wamechemuka, wamekasirika na wamemkasirikia Ruto kwa yale matamshi ya kusema kuwa bunge linapokea mrungura. Wao wamesema clearly mwenye aliintroduce hiyo kitu ni Ruto mwenyewe. Sasa hivi amewageuka, amesema wao ndio wenye kuitisha hongo, ndio wenye kubeba bribe ili wapitishe any kind of bill kwa parliament, wao wanataka hongo, na yeye ndiye chifu wa hiyo mrungura. Remember when Rigathi Gachagua alikuwa impeached, alikuja exactly na akasema hawa wabunge walilipwa ili waweze kuniondoa, ili waweze kupiga kura ya kuniondoa mimi. Na watu wakaangalia wakasema, oh, ni kweli kweli, ah, ni ukweli, ah, hatujui, we were not sure, but now you can tell. Manake wametokelezea, wamesema kweli wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua mrungura ilitembea na ilitoka kwa nani? Ruto mwenyewe. Sasa saa hii anafikiria vipi? Ni nini anataka kufanya? Ama anataka kukura wabunge kwa njia gani ambayo imefanya amewaambia wananuka kama mbuzi? You know, sometimes I fail to understand our Kenya. Manake wale viongozi ambao tuko na wao, by the Kenya ingekuwa ni nchi ya maana sana kama tungekuwa na wananchi viongozi wa muhimu, viongozi ambao wanayaangalia maslahi ya wananchi, ya wenye nchi. Lakini sasa the problem ni viongozi ambao wanaangalia maslahi yao wenyewe. Wakati anataka kitu ndiye atakuwa rafiki yako. The same way Ruto amekuwa rafiki, a closest friend wa parliament, wa wabunge wote, a very close friend, because kuna kile kitu ambacho alikuwa anakitaka. Amemanage kupata kile chenye alikuwa anataka. Bills zenye alikuwa anataka ziweze kupitishwa kwa bunge, zenye zina benefit zimeweza kupita. Ameona mambo yamekuwa sawa. Sasa hivi ameona kama halihitaji tena hili bunge. Sasa ameligeusia kidole cha lawama, ameanza kuliaccuse ili hali yeye ndiye mkubwa wa hayo makosa. Amesahau kwa sababu ameona kile chenye alikuwa anakihitaji ameshapata, amemalizana nao. Sasa haoni wakimsaidia, sasa amesonga mbele. But mimi ninakumbuka maneno ya Riggy G. Aliwahi zungumza na akasema it will come a time. Manake Ruto alikuwa a close friend wa wabunge, akachukua pesa akawalipa, wakamuimpeach Rigathi Gachagua. Sasa akasema it will come a time wakati William Ruto atabaki peke yake, he will remain alone, peke yake. Hapo sasa wabunge watakuwa wamemtoroka, wale watu ambao walikuwa close na yeye watakuwa wameondoka. That is the time. Mimi nikaangalia nikasema huyu Riggy G anazungumza nini sasa? What's not happening? Mimi nimeshangaa, manake kile chenye alikisema saa hii kimeanza kuonekana. Wabunge wamemtoroka, sasa wanamwangalia wanasema ndio wameanza kufikiria sasa, huyu mtu anasema nini? Huyu mtu kama anasema hivi anatufikiriaje? Manake sasa angalia vile ile image wabunge walikuwa wanalete, wakionekana hapa nje wakipita pita, mtu anawaangalia hivi anasema wabunge ni mabilioni, wamejaza tu mabilioni na hapa hauwezi ukatufanyia kitu chochote. Manake president mwenyewe amesema wako na pesa mingi, Murugura wamejaza wao. Mbona wakicha huku nje tusiwaangalie hivi tukasema jameni, hamwezi mkatufanyia kitu ili hali mko na pesa kibao? Hilo ndio swali. Sasa wamemwangalia, wamemuogopa. Sasa ndio wanasonga nyuma, wanasema kumbe huyu mtu si mzuri, wanasonga. He will remain alone. Mimi nimeanza kuamini maneno ya Rigathi Gachagua na aliwaambia sasa kifumbi kitaanza. I don't know William Ruto atafanya nini, manake Riggy G mwenyewe anakuja na hilo lazima atalizungumzia, na kwa accuse bunge atalizungumzia. Anyway, Kenyans, mimi sina mengi ya kuongea, lakini kile chenye nimeona viongozi wana let down this country. That is why mimi naunga mkono vijana wanaposimama na kusema we need a change. We need to see that things are in order. Mambo yamewekwa sawa sawa. Hatutaki government ya kusema ni mimi, government ya mama mboga, government ya mtu fulani, government ya. Government ni ya wananchi wote, ni ya Wakenya wote. Kila mtu anafaa kuwa treated in a way yenye ni nzuri, si wengine waangaliwe waone hawa wako better, hawa wako hivi, hawa. Ai. Anyway, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video.